Msikilizaji wa EastAfricaRadio popote pale unapotusikiliza Tanzania hii, lakini pamoja na wewe mtazamaji ambao unatufuatilia katika mtandao wetu wa kijamii wa YouTube, habari za wakati huu, naomba nikusalimu na nikukaribishe katika kijiwe chetu sisi kama vinara. Jamani, kila Alhamisi kipindi cha Mamamia huwa tunatoka tunatembelea kwenye vijiwe vya wanawake wanaochakarika jamani, wanawake ambao wamejitambua, wanawake ambao wanajielewa na wanafanya kitu sio tu kwa ajili ya familia zao, lakini pia kwa ajili ya kupeleka neema pia kwenye ile jamii inayowazunguka. Sasa leo Rita Chualo na crew nzima ya Mamamia akiwemo Asha Omari, anakuwa kila Alhamisi sio tu mtangazaji ila mtangazaji mwana IT anatupeleka, ana connect mitambo kuhakikisha kwamba tunasikika radioni live, lakini pia tunaonekana katika mtandao wetu wa kijamii wa YouTube. Jamani, Asha naomba nimpe maua yake leo, aka katoto kanafanya kazi nzuri kwa kweli, big up to Asha, bila kumsahau Peter Mbogo, yeye ndiye cameraman wetu wa leo, anatuchukua picha, utatuona, lakini kwa sababu Peter yuko nyuma ya kamera anafanya kitu. Hiyo ndiyo crew nzima ya EastAfricaRadio Mamamia. Tumetembelea maeneo huku, hii inaitwa Kijitonyama. Hebu utambulishe haya maeneo vizuri. Niko na kama unavyowaona, ila msikilizaji, kwa sababu hauwasikii, acha nikwambie, niko na wanawake vinara wanaofanya shughuli tofauti tofauti kwenye industry tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo mwenyeji wetu leo ni Janet, atajitambulisha baada ya kumpa hiki kipaza sauti, alafu atakwambia haya maeneo yanaitwaje, lakini tuko ofisini kwake. Wow, jamani, ofisi nzuri. Yeye ni makeup artist. Kasaluni kametulia hatari. Kwa anayetuona kwenye mtandao wa kijamii anaamini hiki ninachokisema kumependeza jamani. Janet, hebu tuambie haya maeneo yanaitwaje? Karibu.
Asante Darita. Mi naitwa Janet Charles Mbogoma. Nafahamika kwa jina la Alexa Beauty Glam. Mimi ni makeup artist, lakini pia ni award winning makeup artist international, yes. Zikomo Awards, yes, 2023, 2022, yeah.
Haiwezekani. Zikomo Awards, yes.
Tunapatikana maeneo ya Kachube Road, mtaa wa Capricorn, nyumba namba 21. Kwa hiyo huku kunaitwa Akachube Road.
Oh, kibarabara ya
Akachube, yes.
Wow. Zile awards kumbe nao ulipata.
Nilipata.
Ninamfahamu rafiki yetu mmoja wa Mamamia anaitwa Yeriko Nyerere. Mlikuwa wote? Oh my God, hongera sana. Jamani, mpaka umetambulika kimataifa. Ndio maana. Ngoja, Peter, kwa wale wanaotazama kwenye YouTube channel ya Mzumu aone jinsi alivyo makeup, yani utapenda, sio siri. Simple but cute. Huyo ni Janet. Pia niko na kinara mwingine hapa, ajitambulishe majina yake na yeye ajiachie anafanya shughuli gani hapa mjini.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Rita is my name, baby.
Asante sana dada Rita.
Oh yeah.
Kwa majina naitwa Grace Mwakiububu. Ni mkurugenzi mtendaji, kampuni yangu inaitwa TGS Investment. Tunashughulika na nafaka in general, pia tunafanya caterings.
Kwa maana ya mapishi.
Tunapatikana Tabata Bima, karibu na ukumbi wa Mwigo. Hapo ndo tunafanya shughuli zetu zote.
Waambie unapika kwenye nini? Birthday, yani hapo ndo nafasi yako.
Kwenye shule tuna kwanza nafaka tunauza jumla na rejareja.
Jiachie Grace.
Pia nafaka tunaimodify, tunaipa thamani na tunaibrand kwa jina yetu. Pia kama mtu anaitaka in large quantity tunaweza tukamfanyia.
Okay.
Catalyst tunapika kwenye sherehe ya aina yoyote jamani, kwa gharama nafuu kabisa.
Wacha, wacha, wacha. Kwa hiyo
Kama una harusi, kama una msiba, kama una kipaimara, kama una birthday, tunafanya.
sasa je, bi harusi Asha? Oh, kwa hiyo harusi yako tushapata mpishi. Haleluya. Niko na Joyce hapa, kadhalika na yeye ajitambulishe, aseme shughuli gani anaifanya hapa mjini.
Okay. Asante sana Darita. Naitwa Joyce Kibaja, ni mbunifu wa mavazi wa brand JK Spiffy. Pia ni mwanzilishi wa brand JK Spiffy. Brand yetu inahusiana na nguo za sherehe, nikimaanisha kwamba tunashona nguo za harusi, nguo za send off, kipaimara, suti za wanaume pamoja na nguo za watoto zile za komnio na vyote vinavyohusiana na harusi.
Yes.
Ofisi ziko wapi?
Ofisi zetu zipo Sinza kwa Remi. Karibuni sana.
Wow. Haya, mtazamaji ambaye unatufuatilia kwenye mtandao wetu wa YouTube na wewe msikilizaji ambao unasikiliza Mamamia ya EastAfricaRadio kwa muda huu, hawa ndio vinara nilionao. Kwa hiyo unaweza ukapata picha ni wanawake wa thamani kwa kiasi gani. Sasa wapenzi, kwanza hongereni kwa kupambana, hilo la kwanza. Lakini kubwa ambalo limetuleta hapa kwenu leo tuweze kulijadili sisi kama wanawake, tuchambue, tuweze kujengeana uwezo. Tunaangalia, je, kuna ule msemo anasema sijui adui wa mwanamke mwenzi wa mwanamke ni mwanamke mwenzie, kitu ambacho sisi tunakikataa, yani hatutaki hata kukisikia. Tunajaribu ni propaganda ambazo zilitengenezwa, sijui mwasisi wake ni nani, akafie huko mbele alileta propaganda ambayo inatutafuna sisi wenyewe. Kwa hiyo tukasema hebu tuje tuzungumze na Joy, tuzungumze na Grace, tuzungumze na Janet. Je, mwanamke kupata fursa alafu akaibana ile fursa kwa mwanamke mwenzie, hivi huku ndiko kufanikiwa kweli? Na katika kulichagiza hili tuanze na tafsiri ya mafanikio. Kwa mfano Janet, Joy, Grace, nikuuliza mafanikio, wewe unapata picha gani? Nianze na Janet mwenyeji. Unapata picha gani kwa haraka haraka?
Mafanikio ni ile hali ya kufikia malengo. Yes, malengo kwenye maisha, biashara, hata kwenye imani pia.
Oh, good.
Yes, mtu unaweza ukawa na mafanikio kwenye ulimwengu wa kiroho. Yes, yeah.
Sawa. Ehe, nisikie kwa Grace, hiyo tafsiri ya mafanikio unapata picha gani?
Asante sana. Kama alivyosema mwenzangu, ni ukamilifu wa mahitaji uliokuwa unahitaji kama afya. Pia unaweza kuwa umefikia malengo ya afya yako, na vitu ambavyo ulikuwa una plan kuwa navyo pia unaweza ukakamilisha. Ni sorry, sorry, sorry.
Ndio mafanikio. Good. Sawa. Nisikie kwa Joy. Nauliza hivi ili nipate kuona kwamba je, mnawaza kama mimi ninavyowaza ninapokuja swala la kufanikiwa, swala la mafanikio. Joy, nisikie kwa upande wako.
Okay. Mafanikio ni ile hali ya kufikia malengo ya kitu fulani. Kwa mfano, mwanafunzi mafanikio yake kumaliza shule, labda ahitimu chuo kikuu, mfanyabiashara mafanikio yake yawe afungue branches tofauti tofauti, hayo ndo mafanikio. Yaani kutoka ulipokuwa padogo kufika pakubwa. Yeah,
Haya, swali la kizushi sasa. Janet, umefanikiwa? Karibu.
Bado.
Umefanikiwa?
Bado.
Bwana, umefanikiwa mpaka tuzo. Uwe huru.
Bado kwa sababu okay, what should I say? Kuna mafanikio mengine ambayo nayatamani niyafikie.
Okay.
Yes. Kwa sehemu yake nimeyafikia, lakini bado kuna mengine ambayo natamani niyafikie.
Kwa mfano.
Yes. Kufungua ofisi. Yes. Ilikuwa ni ndoto yangu, kwa hiyo nimeweza kufungua ofisi. Kitu kingine nilikuwa natamani nitambulike international. Yes, kama hivyo nimeweza kupata tuzo za Zikomo Awards. Lakini kitu kingine nilitamani kuanzisha association ambayo tayari nimeanzisha ya makeup artist, inaitwa Tanzania Professional Makeup Artist Association. Kwa hiyo bado kuna malengo mengine ambayo natamani kuyafikia.
Oh yeah.
Yes, kwa hiyo with time naamini Mungu atafanya.
Sawa sawa. Sasa basi turudi sasa kwenye kiini cha mada yetu. Tunachokijadili hapa kwamba mwanamke kubana fursa ya usimshirikishe fursa hiyo mwanamke mwenzio. Je, huku ni kufanikiwa? Ehe, Joy, karibu. Wewe unafikiri nini?
Mimi nafikiri kumbania mwanamke mwenzie sio mafanikio, kwa sababu kama kauli inavyosema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Basi kama wanawake tutashirikiana vizuri, tutafanikiwa zaidi. Ya, kwa hiyo kwenye kupeana support ni jambo zuri sana. Kwa mfano mtu kama hivi, mtu amepata fursa fulani, ni vizuri kumshirikisha na mwenzio kuliko kumuonea choyo au kwamba kumzibia ile riski, ni wivu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi watu tupate kusapotiana ili tuweze kufika hapa, tufike huko international pia.
Yeah.
Yes.
Kuna mtu anataka kuongeza kwenye hili? Kuna mtu anataka kuongeza? Kwani unataka kuongeza? Ehe, Grace haujaongea. Ngoja tuanzie.
Nazidi kukazia pale alipoongea mwenzangu kwamba kumbania mwenzako fursa hauwezi kufanikiwa, kwa sababu ili uweze kufanikiwa inahitaji muungano, ili kufikia lengo inahitaji muunganiko. Kwa hiyo kusapotiana kunasaidia zaidi kuliko kumbania mwenzio fursa. Pia vile vile unaweza ukambania fursa, lakini nafasi ya mtu ipo tu. Mungu akiamua kumfungulia milango anamfungulia, hata kama hatopita kwako, kuna sehemu Mungu atampitisha.
Ulitaka kuongeza kitu Janet?
Yes, dada Rita, nitamani kuongeza jambo. Ukimnyima mtu fursa unazidi kuongeza umaskini pia.
Kivipi?
Kwa mfano mimi nikiwa na ndugu yangu, sawa, na nina fursa ambayo mimi siwezi kuifanya, yeye anaweza kuifanya. Huyo ndugu yangu nikimbania hiyo fursa, akashindwa kuipata hiyo fursa, mwisho wa siku atakuwa tegemezi kwangu. Akiwa tegemezi kwangu, tunatengeneza hali ya umaskini kwenye familia,
Hali ya kutojiweza.
hali ya kutojiweza. Sasa hiyo badala ya kuwa msaada ukaweza kuondoa baadhi ya majukumu, unazidi kujibebesha majukumu, kwa sababu siku akipata shida hawezi kuji sustain yeye mwenyewe, hawezi kujitegemea, kwa sababu anakosa ile namna au dhana za jinsi ya kufanya ili aweze kujiingizia kipato. Kwa hiyo akipata matatizo umezidisha mzigo ndani.
Matatizo yeah.
Yes, kwa hiyo mi nadhani si sawa kunyima fursa kwa mwanamke mwenzako. Yes.
Joy, naona ulikuwa unaitikia, una support.
Ni kweli, kwa sababu naitikia sana kwa sababu ni kitu ambacho tunapata changamoto sana, tunapata changamoto wanawake kunyimiana riski, kutokupeana fursa.
Yeah. Wakusikia kidogo.
Kwa hiyo maana nakazia kwamba anaongea point.
Oh yeah.
Yeah, kweli.
Hivi kwani sisi wanawake ni tupoje? Ni watu wa namna gani? Sisi wanawake. Unaweza kanipa tafsiri hivi sisi wanawake kwa jinsi kwanza sisi wenyewe ni wanawake. Tunazielewa situation zetu. Linapokuja fursa fulani, kwa mfano mimi nishakutana na wewe Janet, nishakutana na Joy, nishakutana na Grace, najua kwamba Grace anauza nafaka. Alafu imetokea mchongo fulani, mimi mwandishi wa habari nimeupata huko, naambiwa hebu Rita tupendekezee muuzaji wa nafaka unayemfahamu. Nakuta nambania Grace. Ndio maana najiuliza swali, kwani sisi wanawake tupoje? Tunajijua kweli, tunajielewa? Kwa nini tunafika huko? Karibuni. Nianzie kwa Grace. Kwa nini unadhani tunafika huko kwenye kubaniana fursa? Kwani sisi wanawake tupoje? Tunajielewa kweli?
Asante sana. Mimi naamini ni kama roho ya mtu tu. Ni roho ya mtu, roho mwenye mtu mwenye choyo, kwa sababu sio wote wako hivyo. Kuna baadhi wana roho nzuri, ila asilimia kubwa ndio wanawake tuko hivyo. Kama wanavyosema adui ya mwanamke ni mwanamke, ni mwanamke mwenzie, lakini kuna baadhi, oh, sorry.
Wakusikie mic yake vizuri.
Kuna baadhi hawako hivyo.
Tatizo ni nini? Hofu, uoga, nini? Shida iko wapi? Nataka tupate mzizi wa tatizo ili msikilizaji anayesikia wote kwa pamoja tuchimbue huo mzizi wa tatizo. Maana vinginevyo tutakuwa tuna kazi ya kukata matawi afu mzizi uko pale, tatizo linaendelea kuchipuka. Unakata baada ya miezi 6, tatizo linarudi pale pale. Tufahamu, tuwaze kwa pamoja au tuseme kwa pamoja, tatizo liko wapi? Kwa nini kuna hali hiyo ya wanawake kubaniana fursa?
Mimi kwa upande wangu nahisi ni wivu wa maendeleo ambao kiuhalisia hauna maana yoyote.
Okay.
Kwa mfano, mimi nashona nguo za harusi. Amekuja bi harusi anataka kushona nguo ya harusi, tuseme ni mwezi wa 5. Hapo hapo anza kaniuliza, hivi napata wapi makeup artist? Tayari umeona.
Yeah, umeona eh?
Kwa hiyo tayari hapo ni mtu inabidi umpe fursa mwenzio. Mwingine akasema, mimi kwa kweli sijui. Unaona? Lakini kwa mtu ambaye mtu ana roho yake, mtu ambaye anapenda kutoa support kwa wenzie, atasema obvious, na mtu namfahamu, jamani mimi namfahamu mtu fulani anafanya makeup. Hiyo ndo kupeana fursa.
Fursa.
Kwa hiyo wanawake wana hiyo tabia kwa sababu tu wa wivu wa maendeleo. Wanahisi kama atamnufaisha mwenzie zaidi ama vipi.
Yani apate Janet.
Ehe.
Kapata tuzo. Sijui kapata nini.
We. Tena yeye ni mambo tu ya wanawake ambao sio kitu kizuri. Yani we don't support that.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah. Janet, yes.
Mimi kwa upande wangu naweza kusema wanawake tunapitia mambo mengi sana. Na kwenye maisha, okay, kwenye maisha unakuta wewe ni mama, at the same time unafanya biashara, at the same time familia inakutegemea, kwa hiyo unakutana na tension ya vitu vingi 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 mno.
Kama kabla hujaenda kwenye la.
Kuna muda nadhani ni kwa sababu ya ile tension wanawake wanakutwa, yani anashindwa tu kumsupport mtu kwa sababu tu ana stress zake. Saa ingine hata sio roho mbaya, saa ingine tu ni stress na tension aliyokuwa nayo. Anaona why nimpe mtu fulani, like why, kwa nini mimi? Mwingine unajua hana hata iko kitu ambacho anaweza kukifanya, lakini anataka ajifit in, yani ajiingize humo aweze kukifanya kitu ambacho mtu mwingine anakifanya. Lakini for instance kama mimi siwezi nikawa nimejaza mabiharusi nikashindwa kumpa makeup artist mwenzangu maharusi, kwa sababu art yangu mimi ni tofauti na mwingine. Yani naamini ya kwamba mteja wangu mimi ni mteja wangu mimi, hata kama nikimpa mtu mwingine siku nyingine haimaanishi yule mteja atashindwa kuja kwangu. Kwa hiyo nachoweza kusema pia hofu ya Mungu, nadhani wanawake wengi pia tunaikosa hiyo, kwa sababu ukiwa na hofu ya Mungu huwezi ukashindwa kumpa mwenzio kazi. Kwa nini umbanie? Kwa sababu mwisho wa siku mtu anatengeneza kipato kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kuendeleza maisha yake. Kwa hiyo nadhani pia tuwe na hofu ya Mungu. Yaani hii hofu ya Mungu wanawake wengi pia hatuna kwa sababu ya stress na nini. Kwa hiyo hofu ya Mungu pia inasaidia. Yes.
Ama pia na hali kadhalika na hali labda ya kuto kujiamini. Unajua kazi yako sio nzuri kama ya nani, ya Janet, au kazi ya Joy ni nzuri zaidi ya mwingine. Kazi ya Grace nani unga ama mahindi yanayouzwa na Grace ni mazuri kuliko yangu mimi. Alafu nimpe huyu achoropoke. Umeona hiyo eh? Inaweza kuwa ni sababu moja wapo.
Kitu kingine wanawake tunashindwa kuwa wabunifu. Kwa mfano, mimi naweza nikamwona makeup artist mwenzangu, naona kabisa anafanya vizuri, lakini na mimi sitaki kuimprove kuwa vizuri kama yeye anavyofanya. Kwa hiyo inakutengenezea hali ya chuki. Unaona kwamba kwa nini ngoja tu nifanye, au wewe usimpe huyu, lakini wewe unajua kwa nini hutaki huyo mtu apewe kazi.
Sema kweli.
Ni kwa sababu unaona anakushinda, lakini anakushinda wapi? Anakushinda kwa sababu yeye yuko creative, wewe hutaki kuwa creative, hutaki kujifunza, hutaki kuexpand, kujifunza, kujua unafanyaje ili uweze na wewe kutoka ulipo kuwa stage nyingine. Yes.
Yeah. Sasa unanipa kitu. Yaani unanitanua mawazo. Kweli hiyo hali ya uzembe wako wewe binafsi kama mwanamke, hali ya kutotaka kujiendeleza inaweza ikakusababishia ukajikuta automatic unakuwa mchoyo. Mwanzo ulizungumza swala la stress, ikasema Janet, stress gani hizi mpaka mtu unamsahau shoga yako? Unamsahau kweli Joy. Eti jamani inawezekana? Sio kwamba napinga, ila tu nataka kuelewa zaidi. Eti stress za namna gani mpaka nasahau kwamba Grace anauza mazao.
Inategemea, ujue sisi wanawake tuna misimu, tuna mood swings na nini. Kwa hiyo inawezekana kwa others.
Kweli?
Yeah, inawezekana.
Mpaka unasahau kabisa. Mimi nahisi tu
Yaani mtu mwingine unashangaa tu, sio kama amekusahau, ila tu siku hiyo tu yupo off mood, ana mahasira yake na manini, mtu anamuuliza kitu hapo, anaweza akamjibu tu bwana mimi I don't know. Kumbe anajua. Baadaye anaweza ka regret kwamba kwa nini sijampa yule, kumbe kuna fulani anafanya kitu fulani.
oh yeah.
Kwa yeah, ndio.
Aha. Sasa tunafanyaje? Tunafanyaje wote kwa pamoja hapa ili kuondokana na hilo? Kwa sababu labda kabla hatujafika kwenye nini tunafanyaje, tuweze kufahamu labda madhara ya hii tabia hii ya kubaniana fursa. Nilipenda mwanzo, sijui ni nani alizungumza, sijui ni Grace ama ni Janet ama ni Joy. Ya, ni Janet. Ulizungumza ukasema kwamba unasahau, yani wewe unapombania hata ndugu yako, unasahau, unashindwa kumpa support, unasahau baadaye akipata na tatizo anarudi kwako wewe umsaidie, wakati kumbe ungemwezesha, ungemsupport, angeweza na yeye kujimudu huko mbeleni. Akipata tena na tatizo, sio tena inakuwa kama yale matatizo yanajirudia rudia, kila siku unampa msaada mpaka unachoka. Umeelewa? Kwa hiyo nilipenda sana hiyo point. Kwa hiyo kabla hatujafika kwenye nini tukifanye, hebu labda tuyadadavue madhara ya kubaniana fursa. Si unaweza kuona umeelewa eh? Madhara yako wapi? Nianze na Grace.
Madhara ya kubaniana fursa, tunaongeza umaskini.
Okay, kuongeza umaskini, athari ya kwanza hiyo.
Unaongeza umaskini.
Okay.
Tunaongeza umaskini, pia tunaweka gap ya ujirani au undugu kama alivyosema hapo Joyce. Means kama ndugu yako haujaamua kumpa fursa akawa na maisha magumu, hauwezi ukakaa naye karibu, utadiscuss naye kitu gani?
Oh yeah, na yeye wa chini wakati wewe Grace yuko juu.
Utakuwa hauna cha Alafu pili, kama mimi wewe umenibania fursa, mimi ishanitokea hata kwa marafiki zangu.
Umenibania fursa. Mwisho siku tunaweka uadui kati yangu mimi na wewe. Mimi nikijua kwamba wewe umenibania fursa, hiyo fursa ilikuwa ni ya kwangu. Yaani for example kama wewe umeambiwa umepata fursa ya kupika na najua umepata na haujaniambia, mwisho siku mimi na wewe tutakuwa maadui, hatuwezi kuwa marafiki. Kwa sababu hautaki maendeleo yangu.
Oh yeah. Hiyo ilitokea mwaka gani? Hebu tupe scenario, tupe mfano halisi. Ukiwa unaangalia kamera.
Tulikuwa tuna kazi ya kwenda kulisha watoto yatima. Sasa kuna rafiki yangu alikuwa amepata taarifa, alikuwa amepata kazi ya kupika. Akawa ameambiwa kwamba nataka mtu wa kupika chakula, na walikuwa watoto wengi sana, karibu watoto 500. Kwangu mimi ilikuwa ni hela nzuri tu, kwa sababu kwanza ndio nilikuwa naanza. Kwa hiyo wakamuuliza tena, walimuuliza mpaka asubuhi yake wanahangaika mtu wa kupika, na mimi naenda kwenye hiyo kazi, bora ningekuwa siendi. Kwa hiyo alivyomuuliza akawa amekataa. Baadaye jioni tulivyoenda sasa tunatoka, chakula kimechelewa, alafu watu wengine hawakupata chakula. Sasa yule aliye sasa niseme mwenye tenda, mwekezaji, akasema, akanalalamika, kwa nini imekuwa hivyo, tumehangaika, na maana wewe hauwajui watu. Nasikia why, kwa nini hujaniambia mimi? Akaa anajingatangata. Kwa from that nikamwona sio mtu.
Oh yeah. Lakini si umeshasamehe, umepuuzia au bado uliko moyoni shoga?
Nishasamehe kwa sababu binadamu tumeambiwa kusamehe. Nishasamehe ila ndo nime keep distance.
Amefanya athari kama tatu hivi. Kuna nyingine labda ya kuongeza hapa? Athari nyingine ambayo unaiona? Yes, Joy.
Athari nyingine ninayoiona ni kuto kufikia malengo. Kwa mfano, kama mtu unamnyima fursa, kwa sababu fursa zinatu upgrade, zinatufikisha sehemu fulani. Kwa kama tutakuwa tunanyimiana fursa, tutakuwa tufikii malengo kabisa.
Lengo tunataka kusaidiana jamani. Lengo ni kuinuana. Jamani, kidole kimoja hakivunji chawa. Kama unajiona una hofu kazi yako sio nzuri, jiboreshe. Jiboreshe. Kuna raha kwenye kujiboresha, unajua, na kujiamini kunaongezeka. Na uchoyo pia unapungua kwa sababu unakuwa kwenye kujiboresha huko unakuwa umepata uelewa. Uchoyo unapungua, ubinafsi unapungua. Haya mambo ya mimi nikimpa Janet, nikimpa Grace watanizidi. So what akikuzidi? So what? Na tukizungumza pia kwenye masuala ya imani, ukitoa unaongezewa. Lakini kwenye kuyazungumza haya ndio tumetembelea kwenye ofisi ya kinara mwenzetu. Umeona sisi sio wachoyo. Yaani tunasema kabisa tuko leo ofisini kwa Janet. Janet yeye ni makeup artist ambaye ameshinda na tuzo kabisa ya kimataifa. Leo tumetembelea hapa ofisi zake ziko Akachube na inaitwa Alexa Beauty Glam. Anapamba mpaka maharusi. Yani sio siri, mimi mwenyewe amenivutia. Back to business sasa. Tunafanyaje kuliondoa hili ombwe? Maana tunajua tunazungumza leo, tunawazungumzia wanawake, lakini ni tatizo kubwa kwenye jamii. Hata unajua wanaume kwa wanaume wananyimiana. Yaani hili tatizo ni bora ni vile tu hatujaamua kuwazungumzia. Hata wao wanabaniana vile vile, tena wao wanaweza hata wakaharibiana kabisa. Umempa huyu, yule hafai yule. Hiyo kazi ungenipa mimi. Unaona mtu anajipigia pande yeye. Kwa hiyo sasa tunafanyaje kuukata huu mzizi? Hili tatizo, maana kwa mazungumzo yetu hapa tumeona kwamba wote hili ni tatizo. Wakati huo tunafanyaje? Nikianza na Grace, mimi nitakuwa naangalia kwenye YouTube channel yetu kama kuna comment yoyote ile mimi nitaisoma. Nianze na kwako Grace. Wewe kwa uelewa wako tu tufanyaje? Ushauri tu. Yeah. Ukizingatia kwamba ulishapitia hiyo situation.
Mimi nadhani tujiombee.
Kujiombea.
Kwa sababu hauwezi
How? Yes, wakati unatazama na kamera.
yaani kwa sababu hii ni nature ya mtu. Kwa hiyo hauwezi ukaipinga. Otherwise labda ujiombee wewe kama wewe.
Kweli. Hebu subiri kwanza. Yaani hapa kazungumza kitu ambacho nimeshtuka. Kama ni nature ya mtu, basi kama ni nature make sitoka alikolelewa. Kwa hiyo vinahusiana na swala la malezi. Yes, Joy.
Mi nadhani watu tutoe elimu ya kujua yani faida zake, kwamba okay, kwenye kusapotiana, kwenye kupeana fursa, faida zake ni nini. Labda tukishafahamu faida ndio itakuwa easy kwa watu kusaidiana, kupeana fursa na vitu vingine.
Kwa sababu kwenye sio tu fursa, hata kwenye kutoa elimu. Kwa mfano, labda Janet yeye ni makeup artist mzuri, lakini kuna makeup artist wadogo ambao wanamuona yeye kama ndo ameshafanikiwa.
Role model wake.
Yes. Sio fursa kwamba labda tu akupunguzie wateja au kwamba akwambie bwana kuna hiki, labda kuna connection fulani, lakini no, inawezekana tu akatoa fursa kwa jinsi tu ya kuwaelekeza, kuwapa elimu wadogo zangu, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya vile.
Akaanzisha hata na darasa.
Ehe, yeah. Kwa sababu tukishakuwa vile tunakuwa tunafanikiwa kwa pamoja, inakuwa ngumu kidogo watu kuto kupeana hiyo fursa. Ehe, kwa
Sawa Joy, nakubaliana, lakini kuna kapointi amekasema kananivuta kwamba ni asili ya mtu. Kwa hiyo kama ni asili ya mtu, huyu mtu sikatoka kwao alikotokea. Kwa hiyo inaweza ikawa inahusiana na masuala ya kubaniana fursa, inaweza ikawa inahusiana na swala la malezi pia. Eti mimi najaribu kuwaza.
Sorry. Yeah, ulichokiongea Joyce ni kizuri zaidi. Lakini pia nimezungumzia mimi in general tujiombee, kwa sababu mtu aliyefanya, for example mimi nimeelezea mimi binafsi, aliyefanya hicho kitu sio kwamba hana hela, ana hela. Umeelewa? Na unaweza kukuta hata sehemu kuna hata watu maofisini humo wananyimana fursa, sio kwamba ya hela, kuna mtu anakuwa tu ana chuki yake binafsi. Kwa hiyo sometimes unaweza ukasema usovu kutoa fursa au kuna nini, kumbe mtu ni tabia yake, nature yake.
Okay. Sasa kama ni tabia yake, hebu turudi kuangalia kwenye malezi yetu. Hivi tunaleaje hawa watoto? Yaani tuhakikishe mtoto anakuwa na ile free soul, free spirit, hali ya kujiamini. Yaani anaona mimi kumpendekeza Grace au Joy ama Janet mahali fulani, yani sio tatizo, mimi najiamini bwana. Tunaweza tukaiunganisha hii na swala zima la jinsi tunavyolea watoto wetu. Janet, alafu tutarudi kwa Joy, naona umesupport.
Kwa sehemu kubwa naweza kusema malezi yes, but then at the same time naweza kusema malezi no.
Tuanze na malezi yes. Tuendelee tu. Tuendelee, radio na unatusikia.
Kwa sababu okay fine. Kwa sababu malezi unaweza ukamlea mtoto kuwa mtu bora, lakini hapo baadaye akakutana na makundi akabadilika. Umeelewa? Akaingiza chuki, akawa ni mtu wa chuki, ukashangaa, mbona huyu mtoto wangu sikumlea hivi?"
Kama alikuwa nikileta zawadi na wapa wagaie wadogo zake.
Ehe, mbona hiki sio kitu ambacho nimekilea. Lakini pia unaweza ukakuta mfumo mzima, labda unakuta baba au mama ana hiyo tabia, kwa hiyo inapandikizwa pia kwa mtoto.
Oh yeah.
Lakini in most cases hamna mzazi ambaye atatamani kumlea mtoto wake kwa njia isiyo sio sahihi. Lakini kitu kingine, kuliko wanawake tukae pia kusubiria fursa, kupewa fursa, tujiongeze.
Kivipi?
Tujiongeze kutokana na kile kitu ambacho tunakifanya, kwa sababu unaweza pia ukawa unakaa unarely kwenye fursa. Mtu fulani labda anafanya, labda atanisupport, labda ataniinua, labda atanitangaza au atanitangaza au atanifanyeje.
Pendekeza.
Utachelewa, utachelewa sana. Lakini ukijiupgrade we mwenyewe inakusaidia sana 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 kuweza kufikia fursa. Unajua watu wanaweza kakuona hata bila kutangazwa na mtu kufanya, wewe tu mwenyewe, kwa sababu unaona kuna watu Instagram ambao wamekuza majina yao wenyewe, sijaona wameshikwa mkono na mtu. Unaona eh?
Point taken, point taken.
Yes, mtu amejikuza mwenyewe from scratch, ameanza humble hivyo kidogo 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 mpaka amefikia watu wanamjua. Kwa hiyo saa ingine pia tusisubirie ile kwamba ingawa mtu nishike mkono ile nini anisapoti, ndo maana mi niko hivi. Angekuwa ananisapoti ndugu yangu ana hela, lakini hawezi kufanya kitu. Rafiki yangu ana hela. Watu wana majukumu. Hiki ni kitu ambacho watu hawajawahi kukijua. Watu wana majukumu, na unaweza ukakuta mtu ana hela lakini ina budget vibaya mno.
Kwenye hiyo bajeti Rita sipo.
Hela ina budget. Mimi nilichojifunza kwenye maisha, tajiri ana shida kama mimi. Yaani tajiri.
Haiwezekani.
Hiki ndo kitu ambacho nimejifunza na ndo kitu ambacho kinaendelea kunipush kwamba okay, nitafute hela. Kuna muda unafika, unajua kuna muda unaona mtu mwenye hela labda hataki kuongea na watu, sijui hataki, yaani ni muda wake wa kufikiri zaidi, apate zaidi, sijui unaelewa.
Yeah, nakuelewa.
Kwa hiyo Kuna namna pia tunawaangalia watu ambao tunadhani tunaweza tukapata fursa kwao, lakini hawana huo muda. Na saa ingine mtu anasahau, saa ingine pia hata sio wivu. Saa ingine mtu anasahau ana mambo yana pile up. Kama unavyojua wanawake tuna mambo mengi.
Oh yeah.
Yes, kwa hiyo saa ingine hata sio mtu anakuzibia fursa, lakini pia tujiongeze wanawake. Unapika vitumbua. Yes, unapika vitumbua. Angalia kwenye magazeti. Sawa, yani wewe mfumo wako uliopo hauna smartphone. Angalia kwenye gazeti, mapishi, labda unakuta kuna vitumbua vinawekwa nazi, vinawekwa iliki. Fanya, watu watakuja hapo.
Vitumbua vinawekwa maziwa.
Watu watakuja, hey, watu wakija hapo, jamani, vitumbua vya pale. Huyo mtu akiwaambia watu 10, wale 10 wakawaambia 100.
Yeah, point taken.
Umekuwa tajiri yani from nowhere. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana.
Yeah. Sawa sawa.
Yes.
Sawa sawa. Vitumbua vya mtindi jamani. Jiongeze tupikie vitumbua vya mtindi. Ulikuwa unaisupport hii point. Ehe. Ehe, ndio. Karibu.
Mimi niko bado kwenye malezi. Malezi ya watoto nadhani pia tuwakuze kwenye dini. Yaani kuwa wawe na hofu ya Mungu. Ukishakuwa na hofu ya Mungu nadhani itasaidia pia kwenye hiyo roho mbaya, chuki na nini.
Oh yeah. Mtu anaona siendi mbinguni mimi, naenda jehanamu.
Ehe. Sawa, Janet kasema hapa mtoto anaweza ukamlea vizuri, akikuwa mkubwa huko malezi yanabadilika. Lakini what if kila mtu akawalea watoto wake kwenye malezi ya maadili mazuri, madini ya kumhofia Mungu. Kwa wakitana huko juu utakutana wote nao wana tabia nzuri. It's gonna be okay kwamba wote watakuwa na maadili mazuri and then watasapotiana vizazi hivyo vitakavyokuja.
Oh yeah.
Kwa hiyo wazazi tunawaomba walee watoto kwenye mazingira ya kumhofia Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu huwezi kuwa na choyo, huwezi kuwa na wivu wa maendeleo.
Huwezi kumbania mwingine.
Ni hayo.
Jamani, haya mambo ya fursa tunaongea hapa kubaniana, jamani, anatokea. Yapo kwenye familia, yapo kwenye mabiashara, yapo kwenye maofisi. Yaani mtu anaona we thubutu nani chualo. We apande wapi? Pale pale aliko, wakati anajua kabisa uwezo wako ulionao kwenye hiyo nafasi, kwamba ungeweza kufanya vizuri zaidi, ungeweza kudeliver vizuri zaidi kuliko hata yeye, lakini anabana tu kwa sababu ya mambo yake binafsi. Na sikutegemea kama tungefika huku kwamba na imani kwenye hili pia ina mchango wake, kama alivyozungumza Joyce, lakini pia alivyozungumza na Grace pale. Hebu niwaulize, kwa mfano wewe mwenzetu sasa hivi wewe wa kimataifa, uko tayari kunipa shavu mimi ambaye nachipukia kwenye tasnia hiyo hiyo? Useme tu kweli kwamba mimi kwa kweli nina mambo mengi jamani, msinione hivi Janet mimi. Alexa Beauty Glam mimi. Uko tayari kunipa fursa?
Mimi niko tayari 100,000, sio 100.
Wacha. Hebu tumpigie makofi jamani.
Yes. Na kuna sababu, kwa sababu hiyo niliwaza na kuanzisha association. Mimi ni chairperson wa association ya Tanzania Professional Makeup Artist.
Yeah.
Yes, na dhumuni ya kuanzisha hiyo association ni kusaidia wanawake makeup artist ambao wana struggle, yani wanahangaika kwenye sekta hii ya makeup. Umeelewa? Of course mimi bado sijafika, bado naendelea kujifunza kila itapo leo, lakini ninajua kuna mtu nikimwangalia anahitaji msaada, anahitaji kushikwa mkono ili na yeye afikie nilipofika mimi. Kwa hiyo mimi niko tayari kumsaidia 100%.
Hili swali namuuliza kila mmoja. Naomba sasa hivi niende kwa Grace. Mimi kwa mfano ndo Rita Chwalo nakuja kwamba Grace jamani, mwenzangu umefika mbali na mimi natamani kufanya hii biashara. Hebu nionyeshe njia za kupita. Utanipeleka kwenye machaka yako? Au utanibabaisha hapo, utanipoteza?
Hapana, mimi binafsi nitakusaidia kwa 100% kabisa. Yeah, na ndio maana mpaka saizi hapa huwa naandaa classes kwa ajili ya kuwafundisha watu ambao wanahitaji kufanya biashara ya nafaka.
Okay. Inalipa. Mwingine anakuambia eti umesikia Grace. Grace, naomba unisaidie jamani, nataka nianze we, yani msimu huu hamna mahindi kabisa, hata sikushauri. Sikushauri uje, ni hasara ndugu yangu, mahindi yameliwa na wadudu, sijui hata utapata shamba gani. Nyie huyo.
Hey, tena sio tu hilo, mwingine anakwambia nianze na mtaji kiasi gani? Mtu anatamani aanze kama wewe ulipofikia. Lakini mimi mara nyingi huwa naambia mtu chochote ulichonacho unaweza ukaanza nacho.
Ukaanza. Okay.
Hata 200,000 unaweza ukaanza nayo.
We, unaanza biashara ya nafaka kwa 200,000.
Unaweza. Ukiamua, sio lazima ufungue duka, unaweza unafanya online.
Oh.
Unapaki unafanya online.
Okay, wewe ulianzaje? Tuambie wewe ulianzaje?
Mimi nilianza na mtaji mdogo sana.
Mi lakini nilianza na gunia kama 3 kilo 100 100.
Za mahindi.
No, mchele ndo niko sana nanilia.
Kwa sasa hivi una story kubwa.
Alhamdulillah.
Hongera sana, hongera sana. Ehe, nimsikie Joy. Joy, naomba uwe mwazi. Be honest with yourself. Mimi nakuja nakwambia jamani, naomba hayo magauni unachukua wapi? China? Unaniambia Uturuki au unaenda Israeli? Unaweza ukanipa zile njia ulizopita ukashare na mimi?
Kwanza kabisa niseme kwamba mimi kuna watu ambao yani walikuja kama hivyo unavyosema. Yani hata wiki hii tu kuna mmoja ametoka ofisini kwangu kuniuliza same question na nilimpa support 100%.
Wow.
Not only that, mimi nilifanya mambo ya Swahili Fashion Show mwaka 2018 na nikaingia kwenye top 5 ya Emerging Designers. Lakini mwaka 2019 kuna mtu alinitafuta akaniuliza, hivi umefikaje hapo ulipofika? And then nikamuelekeza kila kitu na sasa hivi ameweza kushinda mwaka jana, na yeye Emerging Designer mwaka jana. Kwa hiyo ni mtu ambaye najua kabisa okay, ni zao langu lile, and then anafanya vizuri sana sasa hivi.
Zao langu lile. Wow, na unajisikia
And ukitoa hivyo, mimi ni mmoja wa watu ambao nimepewa support sana. Mimi nishashonea wasanii wengi. Yani ninaamini kwenye kupeana fursa. Yani nimefika hapa nilipofika kwa sababu ya kupewa fursa.
wow, sana.
Sio kwamba sina jitihada, ninazo, lakini fursa zimeni boost kufika hapa nilipofika.
Wow.
Yeah.
Kwa hiyo neno letu la mwisho, kila mtu sekunde 30. Tuanze na Joy hapo.
Okay. Kama mada ya leo inavyosema kupeana fursa, mimi
Kubaniana fursa, je, ndio mafanikio?
kubaniana fursa ndo mafanikio kwa wanawake. Mimi Joyce Kibaja nasema ni hapana, wanawake tupeane fursa. Kuna mafanikio mengi sana kwenye kupeana fursa.
Asante sana. Janet,
Mimi Janet Charles Mbogoma ninaweza kusema ya kwamba tusibaniane fursa wanawake, pia tunaongeza pato la nchi.
unasemaje?
Yes.
Good. Grace, tusikie.
Mimi kama Grace Mwakibubu napenda kusema kwamba jamani, tusibaniane fursa, alafu tupendane, pia tuombeane.
Oh yeah. Biashara mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Majini ni mengi. Namchokoza Grace. Msikilizaji wa EastAfricaRadio, kipindi cha Mamamia, tunakushukuru sana kwa kusikiliza. Na angalia muda umeisha hapa, najua Kipenga Xtra huko kama Yusta hajavamiwa na vani, sijui, sina uhakika, najua atakuwa ameshamvamia sasa hivi. Ninaamini Grace, Janet pamoja na Joyce wamekupa kitu kizuri cha kukusaidia kwenye masuala mazima tulikuwa tunayazungumza leo hapa, kwamba je, wanawake kubaniana fursa ndio mafanikio? Kwa hiyo hebu jirekebishe, jiboreshe, kwa sababu sote tuko na lengo hili moja, tuweze kutoka kwenye umaskini. Kwa hiyo tusaidiane pale fursa inapotokea. Ukiona wewe umebana sana ama hauwezi, mpendekeze yule anayeweza. Kwa niaba ya crew nzima ya Mamamia ya EastAfricaRadio leo huku mtaani, mimi ni Rita Chwalo, napatikana tena, mjataja Instagram page zenu kwa haraka haraka.
Okay.
Ehe.
Instagram page yangu ni JK Spiffy, JKSPIFFY, JK Spiffy.
Sawa sawa. Ehe, Instagram page yako?
Alexa Beauty Glam. Unaziunganisha Alexa Beauty Glam.
Ehe, Instagram page yako?
The Grace Store 98.
Asante sana, nawashukuru. Mimi ni Rita Chwalo nakuaga kwa niaba ya Asha Omari pamoja na Peter Mbogo. Moja kwa moja na kurudisha makao makuu ya EastAfricaRadio kule studio kwa Yusta Msowoya. Shukran.